Wacha nianze na mambo ya huyu jamaa anaitwa William Ruto. Bwana Spika, mi nawahakikishia kwamba and I want to echo what my colleague here has just said. Nyinyi kama wananchi mko tu na kazi moja, kupiga kura. Jua kwamba kuna kupiga kura na kuna kuhesabu kura na kuna kutangaza kura. Nakumbuka sheria ya Kenya imesema kwamba wewe kazi yako inafikia pahali pa kupiga kura. Kupiga kura hiyo, unaona hiyo ya kunini we hiyo, alafu unapigwa kala kwa mwili ili usiwahi rudi tena, unaenda. Hiyo ndio mwisho. Unaenda kwa TV ama unakuja kwa bunge, tunawakupigia story vile mambo iko, kwa sababu sisi tutakuwa tumejua. The second chunk ni kuhesabu. Wewe ndugu yangu umeenda kupiga kura, lakini umepiga tick kubwa kwa watu watatu na wrong moja, kwa sababu huyo mtu hautaki. That is a spoiled vote. Hiyo ni kuhesabu ango kura, na tunahakikisha kwamba hiyo spoiled vote tunapeana kwa box yake. Alafu mtu ya tatu ni kutangaza kura. Ufai kukua huko, unafaa kukua kwako, kuona kwa TV vile hii kitu inatangazwa, ama usikie redio, ama ukuje hapa nikupigie story vile hiyo kitu imetangazwa. Bwana Spika, pale juu unajua ya kwamba hii mtu ya Mlima, the current IEBC chair, anasema kwamba wako na 3 million votes yetu, hata yeye ajui imetoka wapi. 3 million, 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 million mara ngapi? Million, million mara tatu. Watu wa Mlima hapa na mingi zao ziko Kiambu. Kumbuka saa hii Kiambu wako na total ya milioni ngapi? 1.1.4, 1.4, 1.3, 1.2. Remember 3 million from Nairobi sana sana iko Roysambu, Kasarani, Dagoretti South na Starehe imekuwa affected sana. Kiambu more than a half. Hata IEBC jui hao watu wanatoka wapi. Hapa Kiambu kuna pahali inaitwa Nyandarua. Nyandarua ukienda msituni iko mingi kushinda binadamu, lakini unaambiwa wako na kura mingi. Kwani kura hao watu wameishingi kwa msituni? Umejua, nilitembea na Nyandarua nikapata kuna shamba mingi na msituni na boma moja, boma moja hapa, boma moja huko, na watu watatu watatu tu wameishi, lakini siku ya kupiga kura ati wako wengi. IEBC inatuambia saa hii Nyandarua hiyo kura yao more than a half sio binadamu imekuwa inapumua, ni tu jina Kamau, Njoroge, nini nini, ni tu majina na zinapiganga kura even without going to polling station. Mr. Speaker, removing these 3 million from registered voters, my friend, it will turn these fellows to watakuwa na kura ngapi in total? Wao unasikia wako na 6, wanga wako na 5, wanasemanga Mount Kenya yote mpaka Mombasa. Nasikia Mount Kenya ingine iko Mombasa mpaka Lamu, hiyo Mount Kenya yote. Saa hii wako Somalia, wengine wako Amerika. Mount Kenya yote mpaka Amerika. Wanga wako na 4.5 million votes. Saa hii 3 imeenda. 3 imeenda kwa sababu ni wenye walishakufa. Saa hii ni 1.4, wako na kura 1.1, 1.4, na mimi ndio nawashow. Mr. Speaker, we can also remember that places like Northeastern kuna watu milioni 1.5 wenye hawana kura na ID yenye saa hii tusha organize na immigration officer na tusha organize, tunahakikisha kwamba pesa inatoka kwa treasury kuhakikisha kwamba hao watu wanapata kura wote kabla ya 2027. 1 point what? 1.4.
Nyanza, si Nyanza yote, the Luo land. The Luo land, Homa Bay na Migori peke yake, wenye bado hawajachukua hiyo ID, yenye wamefika age ya kuchukua hiyo ID is a million. 1 million. 1 million, one. One. Sio mingi, ni only one. Sijasema Kisumu town, sijasema Siaya County, sijasema hiyo. That's a tip of the iceberg. Najaribu kusema nini? Si niliwaambia kwamba hii mambo ya Ruto must go inaisha polepole. Na si saa hii mnaona inaisha, hata saa hii mlikuwa mnapiga kelele hapa. Si sasa huyu ndiye amebaki, ako wapi? Hata ameenda. Ni huyu peke yake ndiye amebaki na Ruto must go. Na yule jamaa mwingine anakujanga hapa kama nini. Saa hii kwa bunge wamebaki watu watatu wenye wanasema Ruto must go. Na mimi nakuambia kabla, Mr. Speaker, kabla ya 2026 mwezi wa 5, wote watakuwa wanasema Ruto tena. Kwa sababu wenye wanapiganga kura walikufa wote. Na siku IEBC itakuwa inaleta the final document, the final register. Hata wewe utakuwa una confirm kumbe hao watu kwani wakina nani walikuwa wanapiga kura? Mtakuwa mnajiuliza hapa. So what am I saying? A time has come for us not to fear for the dead people. Matiang'i alitishiwa hapa kwamba enda usanye watu wa Kisii ndio tukupigie kura. Na mtu anamtishia watu kura ametegemea ni wenye wamekufa. Yeye ametegemea wenye wamekufa ati watapigia kura. Lakini anatishia Matiang'i. Okay, Matiang'i ako na 120,000 votes total ya Wakisii Kenya yote. But huwezi tisha mtu ako na 120,000, unamtishia kwamba wewe enda kwenu uhakikishe umesanya hao watu wote ulikuje kwa meza. Na wewe mwenye umetegemea hawapumui. That is unfortunate. Oh, huyu nani? Mtu wa Tseikuru, Kalonzo, alitishiwa kwamba asanye Wakamba yote. Wakamba at least they are one point something verifiable votes, verifiable. 1 point, wanga wako 3, 4, 5 hapo. Wana ina tilt hapo. But they are verifiable. Mtu anakutishia ni mtu hiyo kura hana kwa sababu walikufa. Hawako. Ati Kiambu iko na 1.3 million nini, na more than a half ni wenye walikufa. Alafu unatangaziwa kwamba hao watu wamepiga, watu milioni 1 wamepiga kura. That's unfortunate. That is very unfortunate. Wakakuja wakaenda kutisha hao Waluhya wanga ni nani?
Wabukusu.
Eh?
Wabukusu.
Nasimama. Wachana Natembeya na joke tu. Wachana Natembeya, huyu ana joke tu. Eugene, wanatishia Eugene. Ati Eugene, na Eugene anatakanga nini? Wanatishia Eugene. Wamesanya na hii huyu jamaa comedian kutoka Kakamega. Wachana Salasya ni mtu mzuri.
Malala.
Malala. Wamechukua Malala na wakaweka pamoja na Eugene. Wakawaambia kwamba hao watu watembee Western. Wahakikishe kwamba kura za Western ziko kwa kikapu moja.
Uji, uji, uji.
Na ubaya, dakika moja ndugu yangu. Na ubaya hawa watu, huyo mtu wa kutishia watu wenye voters wake washakufa wote, ajui kwamba kingpin ya Waluhya ni Raila Odinga. Instead ya kuendea hao watu wengi, si akujie tu Raila Odinga hapa aongee na Raila. Hii mambo, wewe ni Mluhya, nyamaza hapo. Wewe nyamaza. This is a fact. And this is a verifiable fact. Hebu nyamaza niseme yangu, alafu hiyo uongo yako utakujia. Hiyo uongo yenu by 2026 itakuwa imeisha.
Ni ukweli, ni ukweli, uko sawa.
Mr. Speaker, because of this, just add me 30 seconds. Just 30 seconds, Mr. Speaker. Wewe, hao ni Waganda.
Wanapiga wajomba na unaangalia.
Wanapiga kelele Kenya. Enda upigie Museveni kelele.
Wajomba wako Hawana mko kwa
So, Mr. Speaker, na finalize tu, I want to expound on this. Just that, si lazima watu wengi wengi waongee.
I just want to expound on that. Mimi na dilingi na ukweli, na ukweli iko na mguu ngapi? Mguu mbili. Na ukweli najua ni kitu huwezi ficha. Mimi ndio nawashow, na hii kitu nawashow ndio kitu iko. Ukienda Luhyaland from Busia through Kakamega via Vihiga to Bungoma, those are good people. Those are community of tribes. Luhya is a community of tribes that came together and ingawa usikilizanai wakiongea, wengine wanaongea hiyo lugha sana sana, wanasikilizana wakiongea Kiswahili. But my point is this. My point is this. Abro Pami. My point is this. Hao watu ukichukua Raila Amolo Odinga na umechukua hao watu wengine wenye umechukua Mudavadi, umechukua Wetangula, umechukua Natembeya, umechukua Wamalwa, umechukua nani?
Tembea.
Ababu Namwamba, umechukua Atwoli, umewaweka huku. Si hii ni siso.
Eh.
Siso, si mnajua siso so ni nini? Raila peke yake yako huku. Alafu hao watu wote nimehesabu wako huku. Nyinyi ndio mniambie nani atakuwa na uzito kwa hao watu? Si Raila ndio kingpin ya Waluhya? Na alafu huyu Muganda anapinga. Mwache mchezo.